This is the end of the year. Yeah, the last day of the year. I would like just to kutakia heri ya mwaka mpya kila mtu anayeni. So hii nyimbo ya Harmonize ni nyimbo kabisa imenifurahisha, nyimbo kabisa imejaa mashairi, nyimbo inaburudisha, ni nyimbo nzuri sana na ushawahi kuisikia najua. So mimi nimeipenda kiukweli.
Na wasalimieni nyinyi wote watizamaji wa kipindi hiki. Mara ya kwanza nawajulisha kwamba hiki ni kipindi cha wasanii. Mimi naitwa Bienvenu Habuchubahiro, kwenye kamera ni Mr. Nisai Touch. Muda huu sasa nilikuwa nataka tuzungumzie katika wimbo mpya wa msanii ambaye ni msanii bora kabisa ambaye sisi wote tunakubali, msanii anaitwa Harmonize. Sasa kwa muda huu tumepata bahati kabisa ya kupata kazi mpya ya Harmonize, wakati Harmonize amefanya nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Wapo. Sasa kwa muda huu nimetembea katika kituo cha Star7 TV, wakati hapa nina mwenzangu hapa anaitwa Mr. Alan ambaye anaitwa kwa ingine jina Bitumingi. Watu wengi wanamjua Bitumingi. Sa Bitumingi, nilikuwa nataka nikukaribishe katika kipindi hiki.
Asante sana kunikaribisha katika kipindi cha wasanii, na umebahatika sana sababu umekuta nami niko naiangalia sana hii nyimbo ya Harmonize Wapo. Ni nyimbo ambayo imefaa fresh kabisa, ki audio imefaa fresh, yani kabisa ni nyimbo nzuri. Tutaongea mengi baadaye.
So now Mr. Harmonize ni mwimbaji ambao siku hizi kabisa anafanya kazi na tena nyimbo zake mimi kama Bienvenu nikizisikiliza kabisa ni nyimbo ambazo zina mafunzo makubwa sana. Hapo naweza nikazungumzia kama wimbo wake unaitwa Never Give Up. Ule wimbo kabisa uliweza kutachi kwenye mioyo ya watu tofauti kwa sababu kuna tumaini fulani ameweza kuweka katika mioyo za watu. Sasa nikiendelea kuzungumza na Mr. Alan, wewe kwa muda huu kama Bitumingi kabisa ambao watu wanamfahamu kama Best Star, wewe unaweza ukampatia encourage gani Mr. Harmonize?
Yeah, mimi Mr. Harmonize hajawahi kunidisappoint. Kwanza kabisa nyimbo zake zote ni nyimbo ambazo zimejaa mashairi. Ya, na hii nyimbo imekuja kabisa kivingine zaidi ya ile ya Never Give Up, sababu hii kabisa imejaa mashairi mazuri tena mazito sana. Yeah, I guess it is a message which is just given to somebody or somebody.
Very paramount message.
Yeah, if ukisikia vizuri hii nyimbo you will get what she would just like he would like just to say, because ni nyimbo ambayo imejaa mashairi kabisa, inaburudisha, nyimbo nzuri kabisa. We utapata muda uisikie. Kuna fasi alisema yani kama kuna watu na viatu, maanake kuna watu hawataki usonge mbele. Alisema kama kuna watu ambao wana vitu vingi lakini wanatamani na kile cha kwako wakipata, unasikia? Yeah.
Mr. Alan kutokea Star7 TV ndiye ambaye iko anazungumza kuhusu kazi mpya ya Mr. Harmonize. Kabisa hata mimi pia nampongeza sana tena kabisa sana Mr. Harmonize kwa kazi nzuri ameweza kufanya, kwa sababu hata mimi pia napenda nyimbo kama hizi, nyimbo ambazo zina message fulani ya kupa watu, sio nyimbo ambazo kama zile zetu tunazoea unakutana mtu anaimba lakini hakuna message yoyote pale. Lakini wimbo kama huu kabisa mtu akiusikiliza naona kama ni wimbo ambao Harmonize ameufanya akiwa na vision kabisa. Mr. Bitumingi, kwa watu ambao walikuwa hawamfahamu, Mr. Bitumingi ni star kabisa kutokea Star7 TV na ni mtu kabisa tunamkubali sana, kwa sababu ukiona naamini kitu maana yake hicho kitu ni kitu special, na ndio maana niko naongea naye kwa muda huu. Mr. Bitumingi, nilikuwa nataka tena niweze kukuomba neno ambalo unaweza ukaambia mashabiki wa Harmonize popote pale walipo. Unawaambia kitu gani au unaweza ukawashauri kitu gani kutokeana na kazi za Harmonize mwa hizi masiku?
Yeah, mimi pia ni mshabiki wa Harmonize.
Ya, nilikuwa nataka niwaombe washabiki wa Harmonize tuendelee kumupa mkono, tuendelee kumsupport, follow, yani tuendelee kushare vitu vyake, sababu ni mtu ambaye akanafanya vizuri East Africa, akanafanya vizuri Africa nzima. Yeah, I guess he will do better even in the world. Yeah, itamjua tu.
I guess the message has already received by this superstar, Mr. Harmonize. Your fans, wherever they are, they are following you, they are supporting you. Everything you are doing is right in front of their countenance. So now they are asking you keeping on doing better your work, and they are running after you, everything they are following. So now nilikuwa nataka nimuulize tena ingine swali Mr. Bitumingi. Mr. Bitumingi, wewe kama mtu mkubwa, kama mtu mfanyakazi mkubwa katika Star7 TV hii, unaweza ukaambia mashabiki wa star huyu Harmonize kufanya kitu gani, kusema Harmonize aendelee kuinuka, kazi yake iendelee kuwa juu kabisa, unaweza ukawashauri kitu gani?
Kwanza Harmonize hajaanguka, bro. Harmonize hajaanguka, hatumuinui sababu hajaanguka.
Lakini unakumbuka kama katika nyimbo zake anapenda kusema "I know that sijafika", yani I'm still going, sijafika, lakini hajafika kwenye anataka kufika, lakini anataka sapoti ili aweze kuendelea kuinuka. Sa unawashauri kitu gani kusema level yenye iko kwa muda huyu aweze kuizidi na kuwa kwenye ingine best level? Unashauri kitu gani?
Yeah, mimi ninachowashauri washabiki wa Harmonize ni kumusupport kabisa, kumusupport ki monetary. How, yeah, because financially he is better, he is good. Yeah, tunapaswa kumusupport kimonetary. Kama akitoa nyimbo tuisupport kabisa, tuipush. What you have to do is to push him, yeah, to another step, because where he is now is better, he's in a good step, man. He's just moving, yeah. That is why we like so much Harmonize, yeah.
When you love a star, you have to push him. I guess you have already understand what Mr. Alan is speaking about. I guess pushing someone, it is going on and may subscribe on YouTube and share and like everything you do can make Mr. Harmonize be up or jump to the other level, which is the best than where he is right now. So kitu ambacho nilikuwa nataka na mimi kuwasimulia mashabiki wa Harmonize popote pale walipo, na mimi nikiwemo, naweza nikawaomba kuwa mnafuatilia sana kazi za Harmonize na kumsapoti, kufuatilia sana kazi zake na kucomment. Kukomenti inampa bidii msanii, si ndio Mr. Bitumingi?
Yeah, no.
Kukomenti inampa bidii msanii, inatuma msanii anaona kazi yake kama ni kazi nzuri sana, na anafika anaendelea kutumika kazi kama vile gisi anavitaka au kama vile gisi mashabiki wanavitaka. Sa Mr. Bitumingi, nilikuwa nataka uweze kusema neno la mwisho kabisa. Oh, unaweza ukaambia mashabiki wa Harmonize, wale ambao wanampenda, wale ambao wanapenda kazi zake, unaweza ukawasimulia message gani muda huu?
Yeah, well, yeah, kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie, nimwambie Harmonize, nimwambie youth yeyote ambaye akananisikiza, no matter what the circumstances, keep never give up.
Watizamaji wa vipindi vya Star7 TV, hii ni mwisho kabisa. This is the end of our talk. Hii ni mwisho kabisa wa kipindi chetu, kipindi cha wasanii. Nataka sasa niwape Mr. Bitumingi aweze kuwaageni, alafu na mimi nitawaaga baada.
Yeah, this is the end of the year. Yeah, the last day of the year. I would like just to kutakia heri ya mwaka mpya kila mtu anayenisikiza, kila mtu anayeniona. Yeah, nataka niwatakie heri ya mwaka mpya, hapo nikiwasisitiza kuendelea kufa subscribe, comment, share na like kwa kazi zetu kwenye chombo chetu cha Star7 TV. Yeah.
Nikiwajulisha kama kwenye mic nilikuwa Bienvenu ni Habu Chubahiro, kwenye kamera ni Nisai Touch. Mtu mkubwa kabisa, cameraman, the best cameraman kabisa, tunamkubali sana kama vile gisi mnaona picha zake kabisa, na waombeni kuendelea kufanya subscribe, share, comment, like on YouTube, Facebook na zingine tofauti.